Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wapendwa waombolezaji, naomba tuongeze
Akaenda tume na kwa kipindi kifupi.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage leo amewaongoza waandishi wa habari na waombolezaji kuaga mwili wa mwandishi mwandamizi Shadrack Sagati katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mwandishi Sagati aliyekuwa msemaji mkuu wa Wizara ya Viwanda alifariki dunia Jumamosi ya Julai 30 mwaka 2018 baada ya kupata ajali katika eneo la Katoro lililopo katika mkoa wa Geita wakati alipokuwa katika ziara ya kikazi kanda ya Ziwa. Akizungumza wakati wa kutoa salamu za rambirambi, Waziri Kaijage anasema
Alikuwa kanda ya Ziwa akitembelea maeneo yote ya kujenga viwanda, akitembelea miundombinu yote inayojengwa, akizoea mazingira. Akiwa njiani anarudi, wamefika Katoro Geita, ndipo ajali ilipotokea. Niwaombe rafiki zake na Shadrack mjaribu kumuishi. Mumuishi Shadrack, alikuwa ni mfano mzuri. Mimi nilikuwa na mani aunt namtafuta. Mnajua jukumu letu la wizara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji ina mambo mengi, lakini inahitaji kuwasiliana, inahitaji kuelimisha. Ndo pengo au ndo timu tulitegemea yeye afanye kazi.
Akitoa mahubiri wakati wa ibada hiyo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Christopher Ungani akaeleza.
Marehemu alikuwa mshiriki katika kanisa la Kitunda kama ilivyoelezwa katika mtaa wa Kitunda. Hakuwahi kuwa mhubiri sana, lakini hivi karibuni aliomba kwamba ninaomba nihubiri, na hubiri lake la mwisho lilikuwa utaacha alama gani utakapokuwa umekufa? Hubiri ambalo halijamaliza majuma mawili. Unapokufa utaacha alama gani? Unapokufa unaacha alama gani? Ni kana kwamba alikuwa anajua nini kinakuja baada ya siku chache. Na maneno hayo wale waumini walioyasikia yamebakiza maana kubwa sana katika tukio hili la leo.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akatoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam kuendelea kuishi katika umoja na undugu, huku naibu katibu mkuu wa Chadema Salum Mwalimu akieleza kuwa marehemu Sagati alikuwa kielelezo.
Kwa picha na kwa idadi ya miaka na kwa historia fupi, bado ni mtu alikuwa anahitajika. Anahitajika kwa upande wa familia kama baba, kama mme, lakini anahitajika kama mtoto, na bado anahitajika kama mtaalamu katika ofisi ya Wizara ya Viwanda na Biashara alikuwa anafanya kazi. Wakati wa Mungu ndio wakati wote, kila goti linapigwa na kila jicho na ulimi unakiri ya kwamba Mungu ameamua. Nasi tunaungana naye mtakatifu aketie mahali pa juu ya kwamba wakati wa Shadrack umefika, hatuna budi kusema bye kwake. Niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kuishi katika umoja na udugu, na tuendelee kumtanguliza Mungu katika kila tunachokifanya, ili siku ya safari yetu itakapotimia, nasi mwendo wetu tuumalize vizuri, wakati imani tukiwa tumeilinda.
Kuna falsafa moja inasema uhai wa mwanadamu hauangalii kaishi miaka mingapi, lakini unaangalia ametoa mchango wa kiwango gani wakati wa uhai wake. Ukiangalia historia na wasifu wa kaka yetu mwenzetu Shadrack, utaona ni namna gani Mungu alivyokuwa anampeleka, alivyokuwa akijibidiisha na Mungu alivyokuwa akimnyanyua, nafasi alizoshika, kazi alizofanya, taasisi mbalimbali alizopitia, na mpaka umauti na leo tulivyokusanyika kwa wingi hapa, ni ishara ya kwamba Shadrack sio swala amezaliwa 74 amekufa 2018, bali ni swala la kielelezo cha kuonesha Ametoa mchango mkubwa katika nchi yake, ametoa mchango mkubwa katika jamii yake, ametoa mchango mkubwa katika familia yake.
Mwili wa marehemu Sagati unatarajiwa kusafirishwa kwa ndege siku ya kesho kuelekea mkoani Mwanza na baadaye Bunda mkoani Mara kwa ajili ya kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.